Devran alifika kwenye nyumba ya mama mmoja aitwaye Fatima akiamini ya kwamba atapata majibu yote kuhusiana na Hazar, lakini alipata kuona ujio wa Aras naye amefika hapo akiwepo na bibie Aziza. Bwana mkubwa akataka kwanza kuwasha, lakini bibie akazituliza hasira za bwana mkubwa Devran. Kisha Aras akatoa pasipoti akisema kwamba huyu ni Hazari kipindi yuko mdogo na nimetuma vijana wangu wanaendelea kumfuatilia huyu kijana. Hasa kwa upande wa pili, Devran akati na mmoja yule mama Fatima, majibu alikuwa anatoa mama Fatima ni kana kwamba kuna hofu ya kitu. Devran hilo swala aligundua toka muda, lakini bwana mkubwa Hazari alikuwa ametulia pale kimya. Huyu mama kila akiuliza swali hivi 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 ya ajibu kama anavyotakiwa. Kumbe bana, huyu mama alishafuatwa nyuma na bwana mkubwa Aras akitishia kwamba hivi asiseme chochote, akisema chochote atamtoa uhai, yaani akiuliza chochote aseme sijui, sikumbuki, sijui, sikumbuki. Sasa huyu mama kumbe alishatishiwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mama sasa kila alichokitoa atoe ushirikiano kwa bwana mkubwa Devran. Mwisho wa siku akamwambia jamani, kwa heri nambeni niondoke. Bibi Aziza akamwambia mume wangu tuondoke hapa, kila kitu kishakaa sawa. Bwana mkubwa Aras akana furahia kweli kwa sababu hajaweza kugundua chochote. Sasa huyu bwana mkubwa Devran akaanza kuwa na wasiwasi, kwa nini huyu mama anaongea kana kwamba kuna uoga? Sasa bibi akamwambia hivi, huyu Aras si umemwamini mwenyewe mpaka akamhusika kwenye masuala ya ulinzi nyumbani pamoja na hotelini. Mimi sitakampigia simu na kumwambia hivi, kuna sehemu nimepata rekodi za Hazari kipindi yuko mdogo, na kingine wewe na huyo mama mmefikia wapi? Na akamwambia kwamba hivi baba yako bado kidogo auliwe. Mwisho wa siku bwana mkubwa zile taarifa zilimchanganya sana. Bibi ikabidi amtulize bwana mkubwa, ambaye usijali baba yuko sawa. Hasa kwa upande wa pili Aras akana furahia ushindi wake kwa bwana mkubwa Devran kukosa majibu ya kwa yule mama. Hasa huyu Beida akamwambia hivi, tafadhali nakuomba uwe makini sana, Devran ni mtu hatari sana. Hasa kwa upande wa pili James akafika mpaka nyumbani kwa bwana mkubwa Yavuzi. Kufika pale akataka kuongea na mamake, lakini Yavuzi akawa anajaribu kumzuia. Ndugu zake akamwambia tafadhali brother, karibu ndani. Lakini anambia vipi nyinyi mmeshaanza kumkumbusha chochote? Anambia hapana, nyinyi nitieni mama kwa sababu nimekuja na bangili ambayo itaweza kufanya atukumbuke. Bwana mkubwa Yavuzi kabidi awapishe, waache wale madogo akafanya wanachokitaka. Kweli bwana Jemo pamoja na ndugu zake wakaingia mpaka ndani. Kufika ndani pale Jemo akapiga magoti, anambia mama, uko sawa? Anambia niko sawa. Za kwako nzuri. Kila kitu kimeenda sawa? Ndio. Jemo akaanza kumwambia maneno fulani vya kumchoma. Yale maneno yalikuwa ni matamu sana kiasi ya kwamba kila mtu pale ndani yalimtoa machozi. Sio mama Mzungukaya, sio ndugu zake. Bwana mkubwa akatoa bangili ambayo mamake alikuwa akimiliki na kumvisha na kumwambia hii bangili ulipewa na baba na ilikuwa zawadi ya mjomba Jevidet. Hasa yule mama akapewa na akaivaa. Hata kitendo cha mama yule kuvaa tu kumbukumbu zikaanza kurudi, lakini sasa wenge kama sio akikala likaanza kumpata, ama si wakumbuki kabisa, baba yenu alimteka mimi, alinichukulia na mpenda, akaanza kuongea maneno ya hovyo kweli kweli, na yale maneno alikuwa akiyasema ni maneno ya uongo sana. Fida akamwambia hivi, umeona sasa mwanao alichokifanya, amemlisha mama yetu maneno ya uongo. Kitendo kile mama Uzunkaya kilimkwaza sana, kuahidi kwamba ataongea na mama yao na kila kitu atakiweka sawa.